Hatua ya kumpa pasi Kalonzo Musyoka kama mrithi wake katika debe la urais kisha kumpokonya pasi hiyo saa chache baadaye imezua msisimko miongoni mwa wanaazimio la Umoja. Seneta wa Kitui ambaye pia ni naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la Seneti Enoch Wambua anasema kuwa sifa za Odinga zilizomiminiwa Kalonzo Musyoka zinatosha na haijalishi iwapo Kalonzo atapendekezwa na Raila au la.
Raila Amolo Odinga has made the work of the supporters of Kalonzo very easy. He has told the world who Kalonzo is. And if this is what Raila believes that Kalonzo is, and I believe that it is, then these are characters of a person fit for purpose to be president of the Republic of Kenya.
Wambua ambaye ni mwandani wa Kalonzo anasema kuwa kama wanawaipa wanafahamu fika kuwa hawatapewa nafasi hiyo kibwerere na kuwa wako tayari kutafuta wadhifa huo kwa udi na uvumba.
We are not going to be waiting until that last year or a few months into an election, because that's where we miss it all the time. We need to begin to prepare ourselves as a coalition in good time to capture the presidency of this country. Those of us in Wiper have clarity on that matter.
Pameibuka madai kuwa kauli hiyo ya Odinga imezua tumbo joto miongoni mwa vinara wa Azimio, huku kundi la wabunge wa Luo Nyanza likifanya mkutano kimya kimya hapo jana kabla ya taarifa iliyotolewa na Dennis Onyango kuwa Raila hakumteua Kalonzo. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa ODM waliozungumza nasi nyuma ya pazia wanasema kuwa kauli aliyotoa Raila ndiyo msimamo utakaofuatwa na kwamba kinyang'anyiro cha mwaka 2027 kitawachiwa Ruto na Kalonzo. Wengine nao wakisema kauli hiyo ilikuwa tu ya kumpaka mafuta Kalonzo.
Then Dennis Onyango, I don't know him. I don't know who he is in Azimio. Yeah, because Azimio we know ourselves. Yeah, he's not a principal of Azimio. Yeah, he's just a press secretary. Ni mtu ya mdomo tu kutumwa aongee. If Baba means what he sent that guy to say, then you hear it from his own mouth.
It will be absurd, unfair, and very immature that such comments can be said that Baba really endorsed at this time.
Lakini iwapo ni kweli Odinga anapania kumwachia usukani Kalonzo, wadadisi wanasema kuwa sababu kuu ya wao kugeuka msimamo huo japo kwa sasa ni kuzuia mpasuko ndani ya Azimio.
The Right Honorable Prime Minister spoke from the heart when he said 2027 is Stephen Kalonzo Musyoka. I'll tell you, it is just that the recanting of that information is neither here nor there. It is a fact, even Kenyans know. I think it's obvious that 2027 it's Kalonzo Musyoka.
Vilevile wanasema kuwa kumtaja Kalonzo kwa sasa huenda kukaathiri mazungumzo ya kamati ya kitaifa NADCO, kwani kutamaanisha kuwa Odinga amejiondoa siasani ilhali ndiye nahodha anayeipa Azimio mwelekeo kwenye mazungumzo hayo. Ibrahim Karanja, NTV.